Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 ninakuamuru wewe urithi mbaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka. Kemea, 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 endelea kukemea sasa. Wewe unajua ulichorithi kibaya, unajua urithi wote mbaya ulio kwenye maisha yako, unajua taabu unazozipitia. Somo limekupitisha vizuri sana. Mafundisho yetu ya somo yamepita vizuri sana. Neno la Mungu limefunuliwa vizuri sana. Limepita maeneo tofauti tofauti, limepita kwa upana tofauti tofauti. Unajua kinachoendelea kwenye maisha yako, unajua kinachoendelea kwenye familia yako, unajua kinachoendelea kwenye eneo unaloishi, unajua kinachoendelea kazini kwako, unajua kinachoendelea kwenye shirika unalofanyia kazi, unajua kinachoendelea kwenye taasisi unayofanyia kazi, unajua kinachoendelea kwenye ofisi yako, unajua kinachoendelea kwenye ndoa yako, unajua kinachotokea sasa kwa watoto wako, unajua kinachotokea sasa kwenye maisha yako mwenyewe, unajua kinachoendelea kwenye afya yako. Inawezekana hapo ulipo unaumwa ugonjwa fulani, na huo ugonjwa unajua baba au mama alikuwa nao, shangazi au mjomba alikuwa na huo ugonjwa, baba mdogo au nani au bibi au babu alikuwa na hiyo shida. Wewe unajua ni shida gani inayoendelea, unajua kabisa maisha yako, unajua kabisa, unajua kabisa, unajua kabisa. Ni wakati mzuri, soma, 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 sema, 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 omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo, omba kwa imani, omba kwa imani. Mungu anafanya. Huu ni wakati wa kuondokana na urithi mbaya. Huu ni wakati, huu ni wakati, huu ni wakati. Ni wakati wa kuondokana na urithi mbaya. Ni wakati wa kuondokana na kila aina ya urithi mbaya kwenye maisha yako. Ni wakati wa kuondokana huo urithi wa magonjwa. Umerithi kisukari, umerithi kitu gani umerithi? Kuna pressure, shinikizo la juu la damu, shinikizo la chini. Umerithi nini? Umerithi nini? Vidonda vya tumbo. Umerithi vitu gani? Upofu, shida ya macho, shida ya masikio, shida ya miguu. Umerithi kitu gani? Kiko kwa baba, kiko kwa mama, au hakiko kwa baba ila kiko kwa shangazi, kiko kwa mjomba, au kiko kwa bibi, kiko kwa babu. Umerithi kitu gani? Umerithi jina, jina lenye shida. Oro yaka papo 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 sika. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba nguvu zako, tunaomba nguvu zako, tunaomba uweza wako, tunaomba mamlaka yako, tunaomba mamlaka yako iendelee kutenda kazi, nguvu zako ziendelee kutenda kazi, mamlaka yako iendelee kutenda kazi, nguvu zako ziendelee kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba, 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 jitenganishe na urithi mbaya, jitenganishe na urithi wote mbaya, urithi wote mbaya kwenye maisha yako, urithi wa magonjwa, urithi wa magonjwa, urithi wa shida, urithi wa kuharibu mimba, urithi wa kutokuzaa, urithi wote ulionao kwenye maisha yako, urithi wa kutokuoa, urithi wa kutokuolewa, kata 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 hiyo, urithi wa kutokufanikiwa, urithi wa kutokupata kazi. Urithi gani unaendelea kwenye maisha yako? Urithi gani unaendelea? Umerithi kitu gani na wewe unajua umekirithi au unajua, unajua, unajua? Shughulika, shughulika. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo, ninakataa huo urithi mbaya, ninakataa huo urithi mbaya kwa hawa watu, kila mmoja aliyeko mahali hapa au yeyote anayefuatilia maombi haya popote alipo, urithi wowote ulio mbaya juu yake, juu ya maisha yako, ninaukataa, ninaukataa, ninakutenganisha na huo urithi mbaya katika jina la Yesu Kristo. Ninakutenganisha, ninaamuru utenganishwe, ninaamuru utenganishwe, ninaamuru utenganishwe na huo urithi mbaya, ninaamuru utenganishwe na huo urithi mbaya, ninaamuru utenganishwe na huo urithi mbaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Utenganishwe, tenganishwe, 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 tenganishwa, tenganishwa kabisa. Jitenganishe na huo urithi mbaya. Urithi mbaya utoke kwenye maisha yako, toke kwenye familia yako, toke, toka, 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 toka. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila urithi mbaya, kila urithi mbaya ulio juu ya huyu mtoto wa Mungu, kila urithi mbaya ulio juu yake, kila urithi mbaya ulio juu yake, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Riaka pa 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 pa. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunakataa, tunakataa, tunakataa. Urithi mwingine umewekwa kwenye miaka, ni kwamba kila baada ya miaka miwili lazima jambo fulani baya litokee kwenye maisha yako, au jambo fulani baya litokee kwenye familia yako. Urithi wa vifo, urithi wa Mauti, urithi wa mauti, urithi wa mauti, urithi wa vifo, urithi wa mauti, urithi wa vifo, urithi wa mauti, urithi wa vifo. Unaweza ukasema mbona kwa mama yangu hiki hakipo, mbona kwa baba yangu mimi hakipo? Ndio, hakiko kwa baba yako, hakiko kwa mama yako, lakini kiko kwa shangazi yako, kiko kwa mjomba wako, kiko hakiko kwa baba yako wala mama yako, lakini kimerithiwa, kilikuwa kwa babu au kilikuwa kwa bibi, sasa kimechukuliwa na wewe. Wakati mwingine baba yako inawezekana aliescape, hakuchaguliwa na ule urithi. Maana urithi mbaya huwa unachagua uende kwa nani wakati mwingine, sio tu general kila mtu anaupata. Unaweza kusema mbona niko peke yangu tu kwenye familia. Ndio, umechaguliwa kurithi, umechaguliwa kurithi. Roho zinachagua nani achukue hiki, nani achukue hiki, nani achukue hiki. Au nafasi yako ya kuzaliwa, au nafasi yako ya kuzaliwa inaweza ikawa imeteuliwa kwa ajili ya huo urithi. Unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza, au unaweza kuwa mzaliwa wa mwisho, au unaweza kuwa mzaliwa wa katikati. Nafasi yako ya kuzaliwa inaweza ikawa designed, ikateuliwa kubeba urithi fulani, kubeba urithi fulani. Nafasi yako ya kuzaliwa, nafasi yako ya kuzaliwa inaweza ikateuliwa kubeba urithi wako au karama yako au jinsi Mungu alivyokuumba, kipawa chako, nyota yako. Inaweza maadui wanaweza wakakuangalia wakati unaumbwa, wakati unazaliwa, umeshazaliwa, wakaona huyu tunamchagua arithi mambo haya. Sio kwa sababu hiyo, la, wamekuona tu jinsi ulivyo, ulivyo na nguvu, jinsi ulivyowekewa na vipawa na Mwenyezi Mungu, ukachaguliwa. Wenzako wote wako vizuri, mambo yao yanaenda vizuri, kila kitu chao kinaenda vizuri, lakini wewe umechaguliwa na maroho, umechaguliwa na mizimu, umechaguliwa na mapepo, umechaguliwa na wakichawi, umeteuliwa kwenye ulimwengu wa roho kubeba huo urithi mbaya. Kwa hiyo usije ukasema mbona hiki, mbona wenzangu hawana. Wewe umeteuliwa. Riaka pa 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 riaka poposika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatengua huo uteuzi. Walimteua mtu huyu kubeba urithi mbaya, ninafuta huo uteuzi kwenye ulimwengu wa roho. Walikuteua kubeba ugonjwa fulani, walikuteua kubeba laana fulani, walikuteua kutokuolewa, walikuteua kutokuoa. Wakasema huyu tunamteua hataoa, hataolewa kwenye familia yao. Ndugu zako wote wameoa, ndugu zako wote wameolewa, lakini wewe wamekuteua hautaolewa, hautaoa. Baba, ninafuta huo uteuzi kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta huo uteuzi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaufuta, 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 ninaufuta. Wenzako wote wanatajirika, wewe tu unashindwa kutajirika kwenye familia. Umeteuliwa kuwa maskini kwa jina la Yesu Kristo na ukarithishwa umaskini. Sasa tunafuta huo uteuzi, tunafuta huo uteuzi. Walikuteua ukiwa tumboni, walikuteua ukiwa umeshazaliwa, walikuteua ukiwa mkubwa, uliteuliwa wakati fulani. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta huo uteuzi, ninafuta, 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 ninatangua, ninatangua, ninatangua mashauri yao, ninafuta vikao vyao, ninafuta maazimio waliopitisha kwenye hivyo vikao. Wakasema hao maroho, wakasema hao mapepo, wakasema huyu atarithi hiki, kilikuwa kwa babu yake, kilikuwa kwa bibi yake, kilikuwa kizazi cha nne, kilikuwa kizazi cha tatu kilichopita. Hata huyo babu, hata huyo bibi hujawahi kusikia habari zake, lakini wakakuteua kwenye ulimwengu wa roho, zile roho ya kwamba utabeba hayo matatizo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninafuta huo uteuzi, ninafuta huo uteuzi, ninafuta huo uteuzi. Namna yote walivyokuteua mapepo, namna yote walivyokuteua, uliteuliwa kwa nafasi yako, uliteuliwa kwa vipawa vyako, uliteuliwa kwa akili ulizobeba, uliteuliwa kwa kusudi lile la Mungu ulilobeba, wakakuteua ili kuharibu kusudi la Mungu, wakafanya uteuzi. Ninaachilia moto, naachilia moto kwenye maisha yako, kufuta kuteuliwa kokote, kufuta namna yote walivyokuteua ili kuvuruga maisha yako, ili kuvuruga hatima yako. Walipoona hatima yako wakakuteua ili kuiharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Rakapoposika, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Futa, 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 futa namna yote ulivyoteuliwa, namna yote ulivyopewa huu urithi. Futa, futa maazimio yaliyopitishwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na unapoomba unapita kwenye maisha yako, unapita kwenye maisha yako, unapita kwenye familia yako. Riaka poposika, riaka poro yaka poposika. Baba, tizama, angalia urithi wote mbaya, urithi wote mbaya ulio kwenye maisha yangu, urithi wote mbaya. Angalia urithi huu, angalia kitu hiki, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, omba, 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 omba. Kushughulika na mambo ya urithi si vitu vyepesi, si vitu vyepesi, si vitu vyepesi. Pita kwenye maagano yao, pita kwenye maagano yao, pita kwenye maagano yao. Kila agano lililowekwa, kila agano lililosimamia huo urithi, mikataba, tunafuta mikataba yoyote, tunafuta, tunafuta. Kama kulikuwa na kafara, kama kulikuwa na sadaka yoyote iliyotolewa, kulikuwa na sadaka yoyote iliyotolewa ili kuvuruga agano, ili kuvuruga, ili kusimamia hilo agano, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Futa, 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 futa. Futa, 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 futa. Ondoa kabisa. Walikuteua kwa vigezo vyovyote walivyovitumia kukuteua. Unakataa, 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 unakataa. Umekataa uteuzi wao, umekataa na unaufuta kwa damu ya Yesu, unaufuta kwa jina la Yesu, unaufuta kwa damu ya Yesu, unaufuta kwa jina la Yesu, unaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna mkoba wa uchawi, kuna mkoba wa uganga. Wamesema wewe ndio utakayechukua huo mkoba, ndio utakayechukua huo mkoba katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kataa, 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 na utenganishwe kabisa na kila mkoba, tenganishwe kabisa na laini yote, laini yoyote, laini yoyote, laini yoyote kwenye ulimwengu wa roho iliyobeba huo urithi. Tunakata hizo laini zao, tunakata, kata hizo laini, kata laini zote za urithi mbaya, kata laini zake, chaneli zake zote tunazifunga, tunafunga chaneli zote, tunafunga chaneli zote, funga kila chaneli ya urithi mbaya, kila chaneli ya urithi mbaya, futa, futa, zima, funga, funga hizo chaneli, funga kwa jina la Yesu Kristo, funga chaneli zote za upande wa babako, upande wa mamako, funga, funga, funga hizo chaneli, funga kwa jina la Yesu Kristo. Tunazifunga, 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 tunafunga hizo chaneli zao, hizo chaneli zao, hizo laini zao, hizo laini zao, hizo njia zao, hayo malango yao, hayo malango yao, hayo malango yao, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafunga, tunafunga, tunafunga. Hakuna kitakachopita tena, hakuna urithi mbaya utakaopita kwenye hizo laini. Tunafunga na tulichofunga kimefungwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufunga, funga, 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 funga chaneli zao, funga laini zao, funga, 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 funga kwa jina la Yesu Kristo, funga kwa damu ya Yesu Kristo, funga, funga, funga. Uliteuliwa kufa, uliteuliwa kufa kabla ya wakati. Raka papa papa, umerithi mauti, mauti, mauti kabla ya wakati. Umerithi mauti, umerithi mauti, umerithi mauti, umerithi mauti. Uliteuliwa kufa, uliteuliwa kufa, uliteuliwa kufa. Raka papa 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 papa. Ulirithi kifo, ulirithi kifo, ulirithi mauti, umerithi mauti. Wakasema huyu atakufa, atakufa wakati fulani, kabla ya wakati wa Mungu, kabla ya wakati. Futa, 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 futa. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pita kwenye familia yako, pita, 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 futa, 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 futa urithi wowote ulisema na baba yako, urithi wa maagano, urithi wa maagano. Umerithi agano lilifanywa na babu, lilifanywa na bibi, lilifanywa na muhenga, wahenga wako, ancestors, ancestors waliweka maagano, ukarithi, ukarithi, ukarithi hayo maagano kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Reka pa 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 pa. Kila agano, kila agano, kila agano la kurithi, kila agano la kurithi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Reka poposika, reka poposika, reka poro yakasaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tenganisho na huo urithi, tenganisho na huo urithi, tenganisho na huo urithi, tenganisho na huo urithi, tenganisho na huo urithi mbaya, tenganisho na huo urithi mbaya, utenganishwe, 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 utenganishwe na uwekwe huru, utenganishwe kwa jina la Yesu Kristo, utenganishwe kwa damu ya Yesu Kristo, utenganishwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, utenganishwe, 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 utenganishwe na huo urithi mbaya, utenganishwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ukaachiliwe sasa, ukaachiliwe sasa, ukaachiliwe sasa, ukaachiliwe sasa, ukaachiliwe sasa. Chochote ulichorithi, chochote urithi mbaya, urithi wote ulio mbaya, urithi wote ulio mbaya, urithi wote ulio mbaya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila urithi mbaya, kila urithi mbaya, uachie maisha yako, uachie maisha yako, uachie maisha yako, uachie maisha yako. Kila urithi mbaya, chochote ulichorithi, chochote ulichorithi, kila urithi mbaya, uachie maisha yako, kila urithi mbaya, uachie maisha yako, kila urithi mbaya, uachie maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho mwenye nguvu, Roho mwenye uweza, Roho mwenye nguvu, umtenganishe na kila urithi mbaya, umtenganishe na kila urithi mbaya.